Sio siri, kwanza mimi nimefurahishwa sana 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 na utendaji kazi wa watendaji wa kijiji cha Nyabichune. Hamasa hii maraba, hamasa hii na uhamasishaji huu wa hawa wananchi kupitia mwenyekiti wa kijiji, kupitia mtendaji, wajumbe wa serikali na walimu, unatoa hamasa kwa mavijiji vingine, kwa vijiji vingine kuona kwamba kuna ulazimu wa kuwa na chachu kabisa ya kuipenda shule yao, ya kuyapenda maeneo yao na kwa kujitoa. Kwa kweli mimi kama ofisi ya mbunge, katibu wa mbunge wa Tarime Vijijini na naibu waziri wa ujenzi wa uchukuzi, tunawapongezeni sana. Na tuseme wazi tu kwa hatua mlikuwa mmefikia hii ambao mnaendelea nayo, sisi tuwatie moyo sana. Ni wachache sana ambao wanasimamisha shule msingi mpaka kuanza nguvu zao. Kwa kweli tunasema ni hongereni sana. Mmeniambia hii ni on source ya kijiji, yani mapato ya ndani ya kijiji. Mmeweza leo kutia msingi wa vyumba kama vinne hivi kwa ajili ya jengo hili la utawala. Kwa kweli hongereni sana. Mheshimiwa mbunge anawapongezeni sana. Na hii ndio tunayoitaka, kwanza jitoe kisha tumalizie. Kwa hatua hii tuliyofanya, kwa kweli mtendaji nikupongeze sana. Umekuja hapa tumeona chachu. Tulishakuja hapa mara kadhaa. Endelea na moyo huo huo, palikuwepo watendaji wengine. Hatusemi walikuwa wanafanya vibaya, lakini ukweli wanasema bana, mnyonge mnyongeni haki yake mpatie. Mimi nikupongeze sana. Umefanya kazi nzuri, unahamasisha vyema, wananchi wanakuelewa, serikali ya kijiji inakuelewa, walimu wanakuelewa. Usiishie hapo. Lengo la hapa tufanikishe shule hii kukamilika kabisa. Bado tuko mbali sana. Lakini kwa hatua hii nikupongeze, unaenda vizuri ndugu Zawadi. Furaha Temba, unaenda vyema. Hongera sana. Mpelekee salamu hizi mwenyekiti wetu wa kijiji, yuko vizuri sana. Nawaambia ofisi ya mbunge imefika hapa. Bahati mbaya imekuta hayupo, tumepita sehemu nyingi, tumekuta hayupo, ametoka katika majukumu mengine. Waambie tuko naye pamoja kabisa na ofisi ya mbunge. Nashukuru sana kwa hiki ambacho imenieleza mheshimiwa mbunge kuja kukiona na kinaenda vizuri. Wapongeze sana, pelekea salamu kwa wananchi, waambie tuko pamoja nao.
Hapa kwenye kijiji tuna vitongoji sita. Kwenye vitongoji sita hivi tumegawana shughuli za maendeleo, ambapo vitongoji vinne, kitongoji cha Nyabichune, kitongoji cha Kwemange, Masinki na Kemachari kimechukua darasa moja moja. Kila kitongoji kitajenga darasa moja moja. Alafu vitongoji viwili, kuna kitongoji cha Komaware na kitongoji cha Nyarero, wao wanajenga nyumba ya mwalimu 2 in 1. Yeah, nyumba moja, nyumba pacha.
Ndio inaeleweka.
Alafu kuna jengo la utawala hilo lasimamiwa na serikali ya kijiji.
Wakiwemo wajumbe hao.
Jengo la utawala hilo lasimamiwa na serikali ya kijiji.
Asante sana.
Na ndo kama hivi tumeshaanza misingi ya madarasa manne tayari na msingi wa jengo la utawala tayari na wenyewe. Mfano kama haya madarasa hayo ni wananchi wenyewe wamekaa kwenye vitongoji, wamepangiana mikakati wao, kwa hiyo wana kamati zao kwenye vitongoji.
Naitwa Nyigesore Marigo Nkombe, ni mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Nyabichune na pia ni mwananchi wa kitongoji cha Nyabichune. Sisi tulikaa tukaona tuhamasishe maendeleo kuchangia sekondari yetu ili madarasa yafanye nini? Yaendelee. Tukakaa mikutano kila kitongoji, tukapangiana kila kaya kiasi cha kutoa pesa ili tukamilishe maboma. Kama sisi Nyabichune tulichangisha kwa shilingi kila kaya 45,000. Tunatoa kiawamu tatu. Ndio mikakati yetu. Kaya tulihamasishwa kutoa kiasi cha shilingi 45,000 kwa awamu tatu ili tukamilishe jengo mpaka kwenye boma.
Kwa 15,000.
Kwa jina naitwa Christopher Chazi Tuguti, ni mwalimu katika shule ya sekondari Nyabichune, mwalimu wa somo la fizikia na hesabu.
Tunashukuru wazazi jinsi walivyoitikia kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Shule bado ni changa, lakini masomo yanaendelea vizuri, naona maendeleo, wazazi wanajituma kiujumla na serikali ya kijiji kwa ushirikiano upo mzuri. Pia tunaipongeza serikali kwa ujumla.